Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha kuwa mbele yenu hapa kwa ajili ya kusoma wasifu wa mkurugenzi na mchungaji Lily Rumanyika. Na niseme kwa kufuata itifaki, mtanisamea wazee wangu kwa sababu kidogo ni kama ngumu kwangu kutaja mmoja mmoja, lakini naomba muelewe tu itifaki nimezingatia. Bwana Yesu asifiwe tena. Wasifu wa mchungaji Lily Rumanyika Peter Kiyombi unasomwa leo katika jubilei ya miaka 25 ya utumishi wa WWK ngazi ya section TAG Igoma tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2023. Nitaanza na kuzaliwa. Mchungaji Lily Rumanyika Peter Kiyombi, wewe sasa ambaye uko mbele yetu ulizaliwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 1968 huko Dar es Salaam katika hospitali ya Ocean Road. Na malezi na makuzi, hapa natamani mnisikilize kwa uzuri sana. Wazazi wake walimlea mtoto Lily kwa malezi bora kabisa yaliyofuata mila na desturi za kabila lake la Kihaya, na walipendelea kumuita Maple, na hii ikiwa na maana ya binti, na mpaka leo bado anaendelea kuonekana binti, si ndio? Mtoto Lily alifundishwa kupika ndizi na samaki na kuandaa senene. Nadhani mnaelewa kabila la Wahaya na senene. Yeye mwenyewe anasema malezi yale yalimfanya kuwa mama bora na mjuzi wa mambo mengi ya kabila la Kihaya, ijapokuwa aliishi Dar es Salaam, lakini bado ni mzungumzaji mzuri wa lugha ya Kihaya, na ambao amepata nafasi ya kuzungumza na yeye kidogo wanaelewa, na hasa umri wake ambavyo unaendelea kwenda, ile lafudhi ya Kihaya ndio kwanza inaendelea kujaa. Elimu, muda wa kuanza shule ulipofika, wazazi wake walimpeleka shuleni kuanza elimu ya msingi mwaka 1977 na alihitimu shule ya msingi mwaka 1983, na Lily alichaguliwa kujiunga na kazi ya nursing mwaka mmoja, na baadaye aliahirisha masomo hayo yeye mwenyewe, na anasema sababu kubwa iliyomfanya kuhairisha ni kwamba aliogopa sana kushika vidonda vya wagonjwa. Huyu mbele yetu hapa. Hivyo aliamua kurudi na kujiunga na masomo ya sekondari mwaka 1985 hadi mwaka 1988 ambapo alihitimu elimu yake ya sekondari. Mwaka 1989 hadi mwaka 1990 aliajiriwa manispaa ya Mbeya kama afisa mkusanya kodi ya majengo, kazi anayosema yeye mwenyewe kwamba hakuipenda sana, na kisha alirudi shuleni kwa mara nyingine, na hapo alijiunga na chuo cha ushauri nasaha mwaka 1990 hadi mwaka 1991, na baada ya kuhitimu aliajiriwa katika kituo cha kuleana ambacho kiko jijini Mwanza mwaka 1991 hadi 1993, na baadaye aliacha kazi ya kuleana na kujiunga na shirika la TANESA. Hii ilikuwa mwaka 1993 hadi mwaka 1997 kama afisa mshauri nasaha, kazi ambayo aliisomea na aliipenda sana, kwani pia ilikuwa na mshahara mzuri, ilikuwa na mshahara mnono. Lily alimpokea Yesu mwaka 1989. Ilikuwa mwezi wa 4 siku ya Ijumaa Kuu katika mkutano wa hadhara na kulelewa na mchungaji wa PAG. Na Lily anasema siku hiyo alikuwa anaenda disco. Mchungaji Kiyombi huwa anapenda kusema natulia hapo ikolee. Yeye mwenyewe anasema siku hiyo alikuwa anaenda disco na rafiki zake, na walipoona disco linachelewa wakashauriana kwenda kuwasikiliza walokole. Wakawasikilize kidogo na kisha waendelee na safari yao. Hapo ndipo alikutana na Yesu na kuokoka, na safari ya disco ikaishia hapo. Natamani muongeze makofi tena kwa hilo. Amen. Na hapo ndipo alianza rasmi safari ya wokovu.
Pamoja na Yesu. Tukio ambalo analikumbuka katika maisha yake ya wokovu na ambalo hata lisahau ni pale ambapo familia haikukubaliana na uamuzi wake wa kuokoka, na siku moja mzee wake alimfuata mchungaji akiwa na bunduki na kumuonya mchungaji asiendelee kumkubalia binti yake, lakini yeye ndio kwanza akakaza imani zaidi hiyo na katika maisha yake ya ushirika akiwa kule Mbeya. Na mchungaji hakuwahi kujua kwao na Lily, na jaribu lile likaisha na kuendelea na wokovu mpaka hivi leo ambapo tunasherekea maadhimisho haya ya miaka 25 ya utumishi. Na Lily pia alibatizwa katika ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu, na ananena kwa lugha. Amen. Ndoa. Sasa kuanzia hapa kuendelea mbele kidogo ndio nitaanza kuzungumza kile ambacho mimi nakijua. Hivi vyote nilikuwa nazungumza ambavyo sivijui. Amen. Ndio maana mnaona navisoma hapa. Tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 1996 alifunga ndoa na kijana mtanashati. Naomba asimame apunge mkono tena kwa mara nyingine. Amen. Si ni mtanashati eh? Na huyu ni mchungaji Peter Michael Kiyombi, na wakaanza safari ya maisha mapya akiwa na mchungaji Peter Michael Kiyombi, na wawili hawa wamejaliwa kupata watoto watatu wa kiume, na ndoa hii ilifungwa na Reverend Eli Huruma Swai wa TAG Nyakato, ambaye ndiye baba mlezi wa kiroho. Na miongoni mwa watoto hawa ambao wamezaliwa hapa niliowataja watatu, mimi ni mmoja wapo. Amen. Mpigie makofi basi. Mwaka 1997 Lily alipokea wito na kuacha kazi ambayo aliipenda sana na kuitikia wito wa kumtumikia Mungu, yeye pamoja na mume wake Peter Kiyombi. Na Lily anasema baada ya kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa WWK section ya Mwanza na Mara, alipambana na changamoto mbalimbali, lakini alitiwa moyo na Mama Rogate Swai, makamu askofu mkuu mstaafu wa TAG, na anachokikumbuka sana akiwa nyumbani kwa mama askofu mstaafu, alimtia moyo sana na kumpa kiasi cha shilingi 150,000 ambacho kwa kipindi hicho aliamua kununua mavazi na kupata nauli ya kumtoa Dar es Salaam mpaka Mwanza, na tangu wakati huo moyo wake uliambatana na Mama Swai. Amen. Naomba tupige makofi kwa hilo, kwa sababu najaribu kuwaza asingepata hiyo nauli pengine angezamia Dar es Salaam, tusingekuwa naye hapa. Kwa hiyo Mama Askofu, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki. Na huo ndio mwisho wa wasifu wa mkurugenzi Lily Rumanyika Kiyombi. Amen. Mbarikiwe sana.
Nina maneno machache ambayo kulingana na muda ambao nimepewa nizungumze juu ya mkurugenzi wetu Lilian Kiyombi. Katika kipindi ambacho nilimfahamu, nakumbuka wakati fulani tulikuwa na kikao mahali hapa, na aliyekuwa anasimamia kikao hicho alikuwa wakati huo Baba Askofu Gwalalika alikuwa ni mwangalizi. Na wakati ule alipomaliza kuendesha kikao, tukabaki sasa sisi wachungaji. Yeye akawa ameondoka na wengine kamati yake ikawa imeondoka. Tukabaki sisi wachungaji, na sisi wachungaji tuliobaki tulikuwa ni wachungaji wale ambao tulikuwa tumeanza makanisa, hatujaelewa ni nini kinachoendelea, tumeingia Mwanza. Sasa alipokuwa amemaliza, mwangalizi ameondoka, yeye nikaona analeta furushi kubwa la nguo. Akasema hizi nguo za wachungaji, alafu akasema hizi nguo ni za mama wachungaji. Lakini pale mbele kidogo pia nikawa nimeona ameleta glasi nyingi sana, ameleta na vikombe, wakaweka na vikombe vingi pale, na vijiko na masufuria pale. Basi baadaye nikiwa nimetulia nimeangalia, nikaona anachukua, wachungaji wanakuja, wanawapa mashati, anawapa masuruali, wanatoka wanapewa vikombe, wanapewa vikombe, vijiko, glasi, yani matumizi yale ambayo mtu anapewa wakati anapokuwa anaanza huduma. Hili nikawa nimeliona na watu tukafurahi, kwa sababu ndio tumeingia, wengine tulikuwa ndio tumeingia Mwanza. Tulikuwa tujawa wenyeji sana na makanisa ndio yanaanza anza hivyo, hatujawa kama hivi kuvaa suti kama hivi.
Tuko tunahangaika hangaika hivyo. Na ndio maana ninasema hayo, nina sababu za kusema hivyo. Kwa sababu mimi nilichukua shati na ile shati nilitunza sana. Nikasema hii shati nitamkumbuka yule mama, maana ndio niliwahi kumuelewa, kumuona. Mwanzo ndio niliwahi kumuelewa mchungaji Peter kwa sababu alikuwa ananitania tania. Alafu na kumfahamu mchungaji Gwaralika kwa sababu mchungaji Gwaralika alikuwa ananipenda mimi, nimpenda, ni mtu wa kuandika vitabu. Sasa nilikuwa sijaelewa, lakini nilichokikumbuka kwamba mama huyu katika utumishi wake alikuwa anaguswa sana na wachungaji ambao wanaanza kazi ya Mungu. Na hilo tunaweza tukamshangilia Bwana kwa kumpiga makofi. Hili jambo ni nyeti, ni adimu, alipatikani mara kwa mara. Maana kumbuka na mimi na makanisa mawili, lakini napata shida kwenda kuwahudumia. Kwa hiyo alifanya hilo jambo. Lakini la pili ambalo nililiona wakati fulani, hilo linanihusu mimi, na hilo ndio lilifanya nikamuelewa sana huyu mama, hata kama anatokea kwenye mkoa ninakotokea, lakini nilimwona huyu mama ni wa kipekee. Nilikuja bahati mbaya mimi nikapata tatizo la kufiwa na mtoto wangu wa kwanza, alikuwa ni mwalimu wa sanaa hapo chuo kikuu Malimbe. Huyu mama alikusanya wanawake wakapita pale nyumbani, akaninunulia shati, wakanikabidhi shati la wakati wa msiba ule, akanikabidhi shati. Lakini hakuishia hapo, mke wangu akamnunulia kitenge cha Wakisii, bado nakumbuka. Akasema hii ni kwa ajili ya kukaa hizi siku ambazo utakuwa mnakaa mnaomboleza kwenye maombolezo. Lakini haikuishia hapa hapo, nakumbuka wakaja na mchele pale kama kilo kama 30 na sukari, alafu na pesa nimeshasahau. Sasa hilo nikalikumbuka. Lakini pia nikamwona tukuja kupata msiba mara fulani pale mbele pale, kuna mchungaji wetu alifariki pale, ni muda mrefu nafikiri ameshasahaulika. Sasa yule mtindo nilioona kwangu nikauona pale kwenye uongozi wake. Kwa hiyo nikaona huyu mama, mimi sijasema uishi hapo kwa sababu ni kuchaguliwa, bado tunahitaji, tunakuhitaji sana. Semeni amina wana wa Mungu. Nasema kwa ufupi, lakini ni mambo mengi. Lakini pia huyu mama, kitu kingine ambacho ninamkumbuka ni mama ambaye ni mwimbaji lakini ni mpenzi wa kuandika vitabu. Hata hapo mtazindua kitabu chake. Alipenda kuja kuniomba ushauri, ni mama anayependa kuomba ushauri. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki, tunakukumbuka. Mimi sasa hivi niko section ya Mkolani. Sasa huku nimeshatoka, nimeshaachia hao wazee, lakini na mimi ni mjumbe huko Mkolani kwa ajili ya huduma yako na utumishi wako ambao ulifanya kwenye kipindi cha miaka 25. Na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Majina naitwa Obedi Kahema. Nimeoa na mke wangu hapa. Naona amewaacha nyinyi huko wote, amekuja kukaa na mimi. Sasa nianze tu na tukio ambalo limetokea juzi tu, likanibadilisha hali yangu ikawa kama ya ulemavu, na ndivyo nilivyo. Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka jana nilianguka chini nikavunja nyonga, nikalazwa Bugando, wakanikata nyonga, wakaweka vyuma vyao, vyuma sijui plastiki, na sasa hivi nachechemea na kutembea ni siwezi kabisa, ila kwa imani nimeombewa hapa na Mama Materu, nasema Kahema lazima utembee, na kweli nitatembea. Sifikiri ni nyonga mimi kutembea, nitatembea. Sasa wakati huo nimekuja kama dhaifu hivi, lakini alikuja nyumbani kwangu huyu mama akasema, baba ni lazima uje. Kamwambia hali yangu hii tangu wakati ule mpaka leo hii sijavaa hata suruali, tafanyaje? Niende na bukta kwa wachungaji? Itakuwa ni vibaya sana. Basi asema tutafanya mazoezi, suruali utavaa humu. Tumefanya mazoezi, suruali ikakubali. Sasa huyu mama uzuri wake wote umeshasema, lakini mimi nakumbuka nilipokuwa nimeugua paralyze mguu huu, Yeye ndiye aliyejitoa kutoka hapa Kigoma kuwa ananiletea chakula. Akagundua kwamba ninapenda kibambara ya sato. Basi kila mara anakuja, nikimuona tu nafurahi. Basi nakula. Kwa hiyo ni mama wa matendo mazuri ya kuwatumikia watumishi. Hayo makofi kidogo ni kwa sababu kula wewe. Ile sato ilikuwa nzuri. Na kila siku alikuwa anakuja na mtoto wake wa kanisa. Na yuko wapi? Hayupo. Basi tukawa tunamuelewa kwa jinsi ya ukarimu na upendo wa namna hiyo. Sasa alipokuja kuniomba kwamba nije, na nikamweleza hali yangu kwamba ni duni sana, kutembea siwezi, akasema njoo hivyo hivyo, watu wakuone kwamba wewe ni mlemavu, lakini Bwana anakuona katika sura tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kukumbuka kitu kimoja muhimu. Huyu mama alipochaguliwa kuwa kiongozi wa kina mama, alikuwa bado ni kijana mdogo sana. Amewaambia kwamba alikuwa na mtoto wa miezi miwili, sio? Huyo mtoto alichaguliwa akiwa naye. Watu wengine kina mama wakasema, sasa huyu tena ana mtoto, kila mara ana mtoto. Lakini ametumika katika utumishi huu na watoto wake wote anazaa wakati anaendelea na utumishi. Ni ushujaa wa hali ya juu. Sasa kitu ambacho napenda nisikisahau ni cha muhimu. Alikuwa mwoga. Alikuwa mwoga kwa mazingira ya wale waliomtangulia. Sasa akawa ana hofu sana, kila mara ni mama wa kulia na machozi kwa maombi. Alikuwa akifunga safari kutoka hapa kuja Nyegezi asubuhi saa 3, mama Peter ameshafika. Anakwenda anakuambia wamefanya hivi, wamefanya hivi. Anamaliza kuongea anamwambia Mungu amesemaje? Unafikiri Mungu ameongea kama hao waliosema hayo? Mungu anasema mambo mengine. Biblia inasema kwamba usiogope, maana mimi niko pamoja na wewe. Sasa wewe unaogopa. Hofu si nzuri katika utumishi. Basi katika kumweleza hayo maneno akarudi tena, akarudi tena, akarudi tena, mwishowe akawa jasiri kiasi ambacho sasa akawa ameonyesha uso wake wa gumegume kwa kina mama, wamama wakampenda na wakamchagua. Sasa akaendelea mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi pia nasema kwamba alikuwa ajui atafika miaka hii, lakini alionekana kwamba atafika miaka hii kulingana na ujasiri aliokuwa nao. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake na kuniangusha, kwa sababu ndiye alikuwa mama kiongozi wa kwanza nikiwa mwangalizi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili yake, na Mungu azidi kumbariki yeye na mume wake. Na mume wake hana maneno, mke wake anamuaga, mkuti anamfuatafuata. Basi unasema Kiyombi na wewe mzuri, maana unamwachilia aende kutumika nyumbani mwa Bwana, wewe nawe ni shujaa. Bwana asifiwe sana. Sasa kilichonistua aliponiambia kwamba katika ile conference yetu ya miaka 25 ya kukumbuka, yani jubilee, kukumbuka miaka 25 ya utumishi, atakuwepo mchungaji Swai wa Kinondoni. Hivi alivyomtamka. Akasema mchungaji Swai au askofu Swai? Huyo huyo. Akasema na mke wake atakuwepo na mama Materu. Wote ni wagumu. Maana wamemtumikia Mungu katika hali yako mbaya. Nikikwambia huyu mchungaji huyu Huyu anayeitwa Swai huyu amepigana hii TAG ilikuwa na vita. Ilikuwa na vita. Sitaki kusema dini yetu tuliogombana naye, lakini alisimama mwanaume mpaka kikaeleweka. Mpigie makofi. Sasa nikija kwa Mama Materu, Mama Materu naye akanishangaza kutoa mawazo ya kujenga sekondari, tena ikawa huko akaiita Faraja. Sasa nikasema huyu mama ameita jina la mtoto wa Kiyombi. Basi ikawa ni shule ya watoto wa Kristo. Wachungaji wengine wa madhehebu yote wakawa wanapeleka watoto wao Faraja. Wanatoka huko watoto wana adabu nyingi sana. Kwa hiyo hayo yote yanatokana na jinsi alivyokubali kuvumilia na kusonga mbele kwa ujasiri. Kwa hiyo nampigia makofi katika hayo, mpige makofi kwa ajili yangu. Asanteni sana.